Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, tumsifu Yesu Kristo. Ni asubuhi tena njema ambayo imempendeza Mungu ili mimi na wewe tupate kushare maneno ya Mungu. Leo nina ujumbe unaosema upendo wa Kristo ni mkuu. Upendo wa Yesu Kristo ni mkuu. Tutakwenda kuangalia maandiko machache kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaposoma kwenye kifungo hiki utaona Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Na tunapozungumza ulimwengu tunazungumza ni mimi na wewe. Maanake tunasema Mungu alimpenda mwanadamu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Sasa utaona kwa upendo wa Mungu anamtoa mwanaye wa pekee, na kwa upendo wa mwanaye wa pekee anajitoa kwa ajili yetu sisi ili tupate uzima wa milele. Hapa kuna Mungu alafu kuna mwana wa pekee. Mungu anamtoa mwana na mwana anajitoa kwa ajili yetu. Kwetu sisi Yesu Kristo ndio kimbilio, kwa sababu yeye alijitoa kwa ajili yetu sisi. Na kwa ajili yetu sisi Mungu alimtoa mwana. Kwa hiyo Mungu alijitoa kwa ajili ya mwanaye na mwana alijitoa kwa ajili yetu. Sasa utaona ni jinsi gani ambavyo upendo wa Kristo ulivyokuwa mkuu kwetu kwa kukubali kujigharimu maisha yake yote, kutoa uhai wake wote kwa ajili ya maisha yetu sisi ili tupate kuufikia ufalme wa mbinguni. Nataka nikuambie katika hili neno kuna kitu cha kujifunza hapa. Mtu anayejitoa gharama kwa ajili ya maisha yako ni mtu wa muhimu sana juu ya maisha yako. Ni mtu wa thamani sana juu ya maisha yako, kwa sababu anagharimu, anaingia kosti za gharama kwa sababu ya uhai wako, kwa sababu ya uzima wako. Kwa namna hiyo, huyo mtu ni wa umuhimu, ni wa thamani sana. Ukiona mtu anaacha muda wake, anaacha vitu vyake, anakuja kuambatana na wewe, huyo mtu unahitaji kumheshimu sana. Huyo mtu ni wa pekee katika maisha yako. Watu wengi leo hawakubali kuacha vitu vyao kwa ajili yao, kwa ajili ya mtu mwingine. Kila mmoja ameng'ang'ana na maisha yake, kama inavyosema Biblia kwamba huyu mtu aliacha enzi yake mbinguni, aliacha kila kitu kule mbinguni, akaja akakaa kwetu ili sisi tupate ukombozi, ili sisi tupate upatanisho baina ya Mungu na mwanadamu, ili alete upatanisho katikati. Huyu mtu ni wa faida. Huyu mtu wa faida. Na kuna watu kwenye maisha yako unatakiwa uwatambue kutokana na jinsi ambavyo wanavyojitoa. Upendo wa mtu juu yako utaujua kutokana na jinsi anavyojitoa na jinsi anavyojigharimu maisha yake. Ukiona mtu anajigharimu maisha yake kwa ajili yako, basi huyo mtu ana mpango wa wewe uokolewe, ana mpango wewe uwe mzima, ana mpango wewe upate faida, ana mpango wewe ufanikiwe, ana mpango na wewe upate kuiona kesho. Biblia inasema hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie.
ili kila amwaminie. Kwa nini watu wengi leo wanashindwa kumwamini? Kwa sababu hawaoni faida ya Kristo aliyoitoa. Ukitafakari kwa umakini ili andiko, utaona kuna kitu kikubwa sana ambacho kilifanyika katikati yetu sisi na Yesu Kristo aliye hai. Na kitu ambacho kilifanyika ni kutoa uhai wake, ni kuyatoa maisha yake, ni kujigharimu katika uhai wake kwa ajili ya maisha. Lazima ufike wakati uangalie hii faida, uangalie hii gharama, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaingia gharama ya staili hii. Na mimi nataka nikwambie, kama yuko mtu mbele yako anaingia hiyo gharama, anaacha muda wake pasipo malipo yoyote, anajikubali kujisacrifice maisha yake kwa ajili yako, anaacha usingizi halali, amebeba shughuli yako, wakati mwingine anakuombea, amekusaidia kwa gharama zake zote. Nataka nikwambie, huyo mtu unatakiwa umwangalie kwa jicho la usamani, kwa jicho la faida. Siku moja niliwahi kuwaambia watu, kuna watu upaswi kugombana nao, kuna watu upaswi kutengana nao. Yaani hata kama watakuwa na madhaifu kiasi gani, lakini kuna upaswi kutengana nao. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu ambayo walijigharimu katika maisha yako, na wewe ukapata wokovu, ukapata uponyaji, ukapata kuinuka kwa sababu ya ile gharama ya yule mtu. Hakuna mtu anayeweza kulipa gharama ya mtu anapoitoa. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Hata mimi hapa akatokea mtu akasema, mimi nataka pasta nikusaidie ufike eneo fulani. Hata kama mimi baadaye nitafika lile eneo nikataka kumsaidia, lakini nataka nikwambie hivi, mimi nitamsaidia kwa sababu amenisaidia, lakini yeye alinisaidia pasipo mimi kumsaidia. Kwa hiyo ni ngumu kulipa ile gharama ambayo yeye alitoa kwangu. Narudia tena, mimi nitamsaidia kwa sababu amenisaidia kufika eneo fulani, lakini gharama yangu mimi haitalipa ile gharama yeye aliyoitoa, kwa sababu yeye aliitoa pasipo mimi kumsaidia. Kwa hivyo lazima ujue kwamba Yesu Kristo halilipa gharama. Hata sisi leo tukisema hivi, na sisi tunaweza tukafa kwa ajili ya Kristo. Nataka nikwambia hiyo kifo chako utakachokufa, hiyo gharama yako utakayoingia haitamlipa hata selusi ya Kristo, kwa sababu yeye alijitoa kabla yako. Wewe umejitoa baada ya kupata msaada kutokea kwake, lakini yeye amejitoa pasipo msaada kutoka kwako. Ndio utofauti unapokuja. Ukiona mtu ambaye anakusaidia anakuinua, usiseme kwamba Bwana usininyanyase, naweza nikakulipa. Huna uwezo wa kumlipa. Huna uwezo wa kumlipa, kwa sababu yeye alijitoa wakati wewe ukiwa katika hali ya uhitaji, na wewe unajitoa katika hali ya wewe ambayo sio mhitaji. Kuna vitu viwili tofauti. Kwa hivyo utaona kuna upendo mkuu hapa ambao Kristo anatuonyesha kwamba nimejitoa uhai wangu mimi mwenyewe, nimejizili mimi mwenyewe, nimeacha utukufu wangu kwa ajili yenu. Huu ni upendo wa aina gani? Nataka nikwambie ndugu, tazama ili andiko kwa sura mbili. Sura ya kwanza, tazama kama ni halali yako huyu mtu Kristo kujitoa kwa ajili yetu. Lakini sura ya pili, tazama gharama aliyoitumia. Tazama jinsi alivyokubaliana na kuingia gharama. Ukitazama na jinsi ambavyo aliingia gharama, Utaona kuna umuhimu wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani utaona hivyo ulivyo ni kwa sababu, na ulimwengu sasa hivi upo kwenye neema ya mtu mmoja aliyekubali kujigharimu maisha yake. Kwa hivyo neema imebeba ulimwengu. Enzi za Nuhu Mungu alikuwa anateketeza. Biblia inasema nini? Uovu kazidi juu ya nchi. Mungu akainyeshesha dunia mvua siku 40, usiku na mchana, watu wakafa na maji. Nuhu tu alipata kibali mbele za Bwana, akapata wokovu. Ila kwa sasa hivi tunayatenda mambo yote pasipo gharika yoyote, ni kwa sababu ulimwengu uko kwenye neema ya mtu mmoja ambayo ni Yesu Kristo. Nataka nikwambie, wokovu ni wa muhimu na upendo umebebwa kwenye gharama. Mtu yeyote yule anayekupenda ataingia gharama na wewe. Mimi nataka nikwambie hivi, Yesu anakuhitaji. Yesu anakupenda. Wewe unayenisikiliza saa hii, sikiliza mpaka mwisho. Yesu anakupenda. Kuna kitu ambacho unapitia kwenye maisha yako na unaona hakifanikiwi kwa sababu hujaupata upendo wa Kristo. Naomba nikwambie, utakapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, gharama za Kristo zitakuwa za faida kwako. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili sisi tupate wokovu kutoka kwenye dhambi. Tuikimbie jehanamu, tuikimbie kuzimu na mambo yake, tuikimbie dunia na mambo yake. Nataka nikuambie kwamba maisha yako yatakuwa ya baraka, maisha yako yatakuwa amani. Wewe unayenisikiliza, kuna vitu ambavyo umevifanya, unavifanya, unaona ni unaenda na wakati, lakini sio wakati wa kufanya vitu kama hivyo. Kuna uovu, unafanya uzinzi, unafanya dhambi, sio wakati wa kufanya. Hii dunia ina mwisho. Mwisho wa siku hii dunia itakusanywa kama karatasi, itupwe jehanamu. Watakaokusanywa hapa sio miti, ni watu. Watakusanywa wote, watakuwa kama karatasi. Utaona watu wote watakuwa kama karatasi, watawaka moto kama karatasi. Sasa ni heri mimi na wewe kuanzia leo tugeuke, tuishi maisha matakatifu, ili yeye atakapokuja, ili ghadhabu ya Mungu itakapokuja, tuweze kuepukana nayo. Nashukuru kwa kusikia hili neno na ninaamini unakwenda kufanya maamuzi. Na mimi naomba nikuongoze sala ya toba hapo hapo ulipo. Wewe unasema nimeguswa na hili neno, naomba nikuongoze sala ya toba kama Biblia inasema, ukimkiri Yesu Kristo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Paulo anasema ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiamini siku ya tatu Mungu alimfufua katika wafu, utaokolewa na utapata haki yako. Kwa hiyo wokovu upo, usidanganyike na mambo ya dini, usidanganyike na mambo ya dunia hii. Wokovu upo. Wokovu ni kukimbia dhambi, ni kuikimbia jehanamu, ni kuyakimbia mateso yajayo. Wakati mwingine hupati msaada ni kwa sababu tu hujamtaka huyu Yesu. Na Yesu hana dini. Yeye ni njia ya uzima tena na kweli. Kwa hiyo utakapomkiri tu, moja kwa moja atafanyika kuwa faida kwako ya gharama atakayotoa. Naomba nikuongoze sala ya toba. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo ninatenda. Ninakiri leo na ninajuta kwa yale yote nimetenda. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote ambazo amenitumikisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunipokea na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Asante kwa huyu ndugu ambaye amekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba ukambariki, njia ya wokovu ikawe ndani yake, malaika wako wakamzingira, neno la uzima na neno la kukulia wokovu likawe ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mawasiliano, nataka niwe baba wa kiroho kwa ambao umemkiri Yesu Kristo. Namba yangu ya simu ni 0712 40 13 83. Hiyo ndiyo namba yangu ya simu, nipigie, nitakuelekeza kanisa lilipo. Ni mimi Mchungaji Noel David, mchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.